Karibu mtazamaji, nikujuze yaliyojiri katika magazeti ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Septemba 18, 2017. Nikianza na gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo limeongozwa na habari inayosomeka Jaji mkuu abana majaji. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini ipo nyingine inayosomeka Mhasibu TRA kortini kwa hasara ya bilioni 29. Brazil yasamehe deni la bilioni 445. Habari nyingine kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na ipo habari picha ikimwonyesha balozi wa Tanzania nchini Brazil Dr. Emmanuel Nchimbi akibadilishana hati na wakili wa serikali ya Brazil Dr. Sonia Nunes baada ya kusaini mkataba wa msamaha wa deni la zaidi ya shilingi bilioni 445 ambalo Tanzania ilikuwa ikidaiwa na serikali ya Brazil hapo jana. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasomeka bomu la ua watoto watatu walidhani mpira wakaanza kulichezea. RC Makonda atangaza neema kwa watumishi wa serikali, watauziwa viwanja shilingi 4,000 kwa mita da. Albadir yawatokea puani BAVICHA, vigogo waliouza pembejeo feki mbaroni. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele wenyewe unajinadi na habari kubwa inayosomeka familia yazungumzia suala la dereva wa Lissu, yapanga kukutana da kujadili kilichomsibu. Nyalandu Zito amtembelea Nairobi. Magufuli aombwa kuingilia kati bomoa bomoa Moshi. Habari nyingine kubwa iliyopewa uzito kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linaongozwa na habari inayosomeka rekodi ya Lissu ya tikisa kimataifa. Na habari nyingine inasomeka Profesa Lipumba kufukuza wabunge wa majimbo, vurugu za mlaza mbunge CCM Selo. Habari nyingine kubwa kurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania asubuhi ya leo. Tugeukie kurasa za michezo, nikianza na gazeti la Habari Leo lenyewe linasomeka Okwi mashine, Lwandamina asema TFF ifungie uwanja wa Majimaji. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kurasa wa michezo unasomeka kwa Simba hii hapo ni mtu, Lwandamina aanza visingizio, Chelsea Arsenal hakuna mbabe. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo unasomeka Dave Okwi hatari zaidi Simba, Lwandamina asema mechi za ugenini zitaamua bingwa. David Luiz alimwa red sare na Arsenal. Habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, Yanga warudi taifa na hasira, Okwi kiboko apiga mbili Simba ikiua Mwadui 3-0. Gazeti la Bingwa, gazeti mahususi la michezo na burudani, kurasa wake wa mbele unasomeka Okwi sasa too much, apiga mabao 6 kwenye mechi mbili. Wastani wa umri timu za ligi kuu bara imeonyeshwa hapa, sababu tatu zilizoinyima ushindi Yanga. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa, ukurasa wa nyuma ukisomeka Griezmann yatupia bao la ushindi kwenye uwanja mpya. Kipusa ni habari nyingine pia iliyoandikwa ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Arsenal yaibana Chelsea darajani, Luiz yapigwa red card. Gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele nalo ni gazeti mahususi la michezo na burudani, ukurasa wa mbele unasomeka Simba wakiwa na Okwi hawazuiliki, Okwi noma, mechi mbili bao 6 tuzo 1, Boko apiga bao la kideoni. Daktari aokoa uhai wa Emmanuel Martin, Okwi atangaza mechi 5 za ubingwa Simba. Ni habari kubwa ukurasa mbele wa Champion, lakini ukurasa wa nyuma ukisomeka Chelsea Arsenal sare, Man U spidi 100, Guardiola noma mabao 15 mechi 3. Coutinho asema kweli nilipenda kwenda Barca. Ni habari kubwa za kimichezo ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Na kwa muhtasari tu ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Septemba 18, 2017. Unatazama Jambo Tanzania.